Na my brother, tunafahamu kabisa Anko Zumo anaifanya generation iendelee kufurahi na tunaamini kwenye kipaji cha mtoto wake Mai Zumo, naye sasa hivi tunaona kijana wake anaendelea kupambana kuwa katika tasnia hii. Brother, kwanza hongera.
Asante ndugu yangu, asante sana.
Unaona umetuletea kipaji cha mwanao na tunaona kabisa hichi kweli ni kitu.
Ya, na kweli nashukuru Mungu kwa hilo kabisa yani.
Uliweza kumform mwanao kwa miaka mingapi yangu? Maana tunaona mtoto mdogo alikuwa anafanya vitu vikubwa ambavyo hata mtu mzima ukampa sini kama alizokuwa anacheza Mai hawezi kabisa. Ulitumia muda gani kumtengeneza mwanao?
Hapana, sijamtengeneza kikweli, hata mimi mwenyewe kani surprise. Nimekuta tu anataka kuigiza, nikaruka naye ameshika, basi ndo mpaka sisi wenyewe katuweka mjini. Sijamtengeneza kabisa. Nimekuja kumtengeneza baada ya kugundua.
Baada ya kugundua.
Yeah, lakini sikuwa na maandalizi hayo. Yeah.
Okay, sasa hivi bwana tumeona kuna vitu ambavyo vinaendelea. Tumeona kama surprise ma festival kama haya Anko Zumo vipi tena? Nini hiki? Maana mkuu wa wilaya tunaona pia diwani Mkubwa Fella hapa.
Hii inaitwa Kijana Janjaruka. Hii bwana kwa ajili ya kuambia vijana wenzetu kwamba sisi ilikuwaje mpaka tukajanjaruka. Mfano mimi Anko Zumo nimejanjaruka janjaruka vipi kuanzia mimi hapa mpaka mke wangu mpaka mwanangu. Sasa tunataka tumwambie kijana mwenzetu hususan Watemeke wa nyumbani wale, au sio? Ilikuwaje mpaka tukajanjaruka? Na wao wakitaka kujanjaruka wafanyaje? Ndio hiyo unaona mheshimiwa mkuu wa wilaya pale, mheshimiwa diwani Said Fella pamoja na diwani mwenzie na wadhamini wetu vile vile. Yeah.
Okay, umekuwa ukisupport sana vijana wengi na tumeona sasa hivi vijana wamekuwa wanafanya kazi nzuri sana. Tunaona mdogo wako Marioo Amini anapambana na sasa hivi kesho tu hapa anaenda kuachia kazi kubwa nne.
Yeah. Yeah.
Marioo ni kijana aina gani kwako Anko Zumo na unamuona wapi baada ya miaka kadhaa mbele?
Yeah. Marioo ni kijana mpambanaji na anatambua kile anachokifanya na anakubali kuwa msikivu. Unajua hivi vitu ili ufike inabidi ukae chini kwanza. Umenielewa eh? Uwasikilize wale waliotangulia kabla yako, lakini vile vile uwasikilize wale ambao wanakuongoza. Kwa hizo sifa zote ambazo nazizungumza hapa, Marioo anazo. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwa hilo.
Okay.
Yeah.
Na umekuwa ukiangalia na nidhamu yake kwenye ufanyaji wake wa kazi. Unahisi ataishi muda mrefu sana? Maana mara nyingi sana watu wanazungumzia nidhamu ndio vinaendana na juhudi ya kazi. Nidhamu ya Marioo.
Ya, nidhamu ya Marioo itamfikisha mbali kwa sababu nidhamu, unajua unaposema nidhamu sio kumwambia mtu shikamoo akaitikia marhaba. Nidhamu ni kwamba unakiheshimu kile ambacho unachokifanya. Sio, umeelewa eh? Hiyo ndio nidhamu na unakuwa nao vizuri wale wote ambao walokuzunguka. Naam, ndugu yangu.
Naingia kama kawaida. Wewe unanikataza nisiingie kwenye interview.
Okay, jamani ndugu yangu huyu bwana. Okay, poa. Anko Zumo, tumeona familia hii hapa.
Yeah.
Mkali, mmekuwa ni watu ambao mna chemistry nzuri sana kwenye ufanyaji wenu wa kazi na
Tumezaliwa mwezi wa 6 wote.
Yeah.
mmezaliwa tarehe zinazofuatana mwezi mmoja.
Sisi mwezi wa sita ni nyota yetu ya mapacha.
Masantula
Jamani, gari la Masantula ndio linapiga kelele hivyo kama mashine ya kusaga.
Gari ya Masantula naona inapiga kelele. Okay, madam hapa tunaona na tunashukuru pia tasnia tunaona inazidi kuleta wanawake.
Yeah.
Tunaamini kwenye upande wa kina mama wanaweza sana.
Yeah.
Kwanza tukupe hongera sana.
Asante.
Yeah. Tunaizungumziaje hii festival ambayo imeandaliwa Kijana Janjaruka?
Ni fursa kwa vijana. Vijana wengi wamekuwa mtaani tu, wana vitu vya kufanya, wapo hapo tu. Kwa hiyo kwa kupitia hii ya Kijana Janjaruka Festive itawasaidia sana vijana. Kikubwa waje siku ya tukio kuanzia tarehe 20 mpaka 24, waje wasikilize. Sisi wengine tumetokea huko mtaani mpaka leo tuko hapa, ni hatua kubwa. Kwa hiyo sisi kama wasanii ni vioo, kwa hiyo watafuata kupitia sisi. Kama wanaweza kuelewa wataondoka na kitu. Kama naamini kwamba ukienda sehemu huwezi kuondoka bure, ataondoka na kitu. Kwa hiyo nafikiri tu waje kwa wingi sana.
kabisa.
Okay, jana timu ya Yanga imeweza kuwafurahisha sana watu na tumeona wewe ni Yanga kumbe.
Mimi ni Yanga by the way.
Wewe kumbe kama mkali. Okay, Yanga wametuonyesha na wameheshimisha sana kama sikosea Anko Zumo, kwa timu ya Yanga kufanya kitu kikubwa kama kile kwa wadau kama nyinyi, maana mko kwenye tasnia na mna majina makubwa sana.
Yeah.
Watu anze na Anko Zumo, Yanga imetuheshimisha kiasi gani?
Yeah. Yanga imetuheshimisha kiasi kikubwa ambacho kama kiasi ambacho kinachoonekana.
Taifa.
Taifa zima limepata heshima, nchi yetu imejulikana kwa upana kwa sababu ya klabu ya Yanga, wananchi, au sio? Niwapongeze sana, lakini mpongeze rais wetu Mama Samia, yeye ndiye chanzo cha haya mambo, kwa sababu katika uongozi wake ameweka hamasa ambayo kiukweli hata ukikosa kombe kama wenzetu jirani zetu wamekosa kombe, lakini vihela hela wanavyo, unaona. Kwa hiyo kidogo kifutia machozi wanacho, na yote imesababishwa na mama. Kwa hiyo nimpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais. Yeah.
Okay, mkali.
Kaka kashamaliza. Sasa nikupongeza wewe umetoa hata shilingi 10. Mimi nampongeza Mama Samia, amehamasisha watu, lakini pia hata mama akapost katika kurasa yake akapongeza. Unajizungumza, unajua tuna ushabiki tu wa Simba na Yanga, lakini timu moja ikifanya makubwa ikiwakilisha taifa basi lazima sisi tuwe timu moja. Yanga ni wananchi, ni taifa, anawakilisha. Na by the way, Uncle Zumo nimemwambia tunaenda finali, tunachukua kombe finali, tunarudi hapa tunaheshimisha. Na siku hiyo itakuwa siku ya off, itakuwa Yanga Day, itakuwa katika historia. Kwa hiyo nashukuru wachezaji wetu wamefanya vizuri, na sisi pia mashabiki, pia mama kama alivyosema Uncle Zumo amehamasisha. Sema alhamdulillah, sisi ni ushindi tu kwetu Yanga.
Unajua katika bendera ya Tanzania rangi ya kijani ipo, unaona
Yeah.
Hawezi kukuta nyekundu.
rangi ya njano ipo, kijani inaashiria nini?
Njano ipo, kuna nyeusi, mimea hii, moto asili.
Na njano
Njano inaashiria madini.
mambo yetu ya madini, au sio?
Maria madini, Maria sima mambo yetu mara
Kwa hiyo vyote vipo katika jezi ya Yanga. Kwa hiyo ile ni wananchi kwenda mbele.
Piru. Yes.
Yeah.
Okay, ndugu yako bwana. Mara nyingi sana tulikuwa tukijuaga mkali akiwa kwenye masuala ya ngumi kama anatufanyia vitu fulani hivi.
Yeah.
Lakini bwana kamdunda kweli ujue, MLELA, naomba niliweke hili.
Yeah.
Mara nyingi sana mkali akiingia kwenye boxing pale watu wanasema ah, mkali hapa anaenda kudundwa. Ulivyo waiangalia ile tambo kwanza zile wanavyoenda kupimwa mpaka wanaenda ulingoni. Ulihisi mkali atampiga MLELA?
Nafikiri Mkali atanibisha hapa. Mimi nilivyomwona Mkali nikamwambia katika uchekeshaji unatubana bana, au sio? Wewe bwana ni mpiganaji kuanzia maisha na shindano la aina yoyote. Yani nasemaje?
Zumo unatupanga ujue.
Kweli.
Yani hata kama shindano la kukuna nazi, mkali wenu msimsogelee. Kwa sababu yeye kwanza ana nyota ya mapacha, kazaliwa mwezi wa 6 na nyota za mapacha zina asili ya ushindi. Kwa hiyo unaweza kusikia kucheza ukuti ukuti kashinda.
Always.
Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo yani wanavyoshindana na mkali wenu waangalie. Mimi huwaga naangalia kwanza mtu, naangalia mtu kazaliwa tarehe ngapi, Nasema huyu siwezi kupambana naye. Hata kama mimi naona kwa sababu kwenye kupigana huyu haniwezi, mwenyewe anajua hilo.
Master huyu ustazi huyu.
Mimi ndo master. Uongo.
Huyu nani?
Huyo sasa unajua watu ambao wamesoma sana madrasa zamani, madrasa ukisoma karate sana unajua zile kwa sababu ya kujihami. Maana hata historia hivi watu wanajifunza karate kwa sababu ya kujihami, ndio maana unakuta hata muda wa kuoa tunakuwa tunavaa kama masimu yale. Ile tunavaa sio kwa sababu gani?
Yani kwamba muda wote unakuwa upo, kikiwaka unakiwasha.
Muda wote za happen tu hata unachukua mke wako unaondoka. Watu hawajui tu. Kwani watu wanajua kama urembo, sio urembo ile.
Sio ule.
Sio urembo, sio urembo.
Okay, madam.
Wewe unaona kisu kikaa urembo.
Mi nataka niseme kitu kwamba mi nilivyoona zile tambo za huyu ndugu yangu hapa Mkali, kwa sababu anaenda kupigwa, kwa sababu mi MLELA ni dadi wangu kabisa, ni baba yangu kabisa, kwa hiyo ninajua kwamba ana nguvu.
Eti.
Sijui imekuwaje huyu baba jamani, hapana.
Lakini wewe nikwambie, uwanja ambao aliocheza MLELA ni uwanja wa mkali wenu.
Nyumbani.
Unaona kwamba MLELA yeye ni kwenye boxing ndo sana, au sio? Sasa yale mambo yana kickboxer kidogo huyu mwamba, huyu anaweza rafiki yangu aisee. Yani mwanangu hata msimuingie. Tena pale kuna vitu tu kavificha. Yani kapigana kutokana na kiwango cha mwenyewe MLELA mwenyewe, lakini huyu mwamba ana madini.
Kweli. Master yangu ananijua vizuri.
Hatari, hatari.
Anko ananijua vizuri.
Lakini kwa nini alikuwa sambasoti?